Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa TV, mbele yako niko na mwimbaji wa Injili Tanzania anaitwa Namsifu Makacha, mwimbaji ambaye tulikuwa naye kwenye kambi hili hapa Mwaya. Amekuwa nasi kwa wiki nzima sasa. Tunatamani kusikia uzoefu wake, yale ambayo ameyapata hapa na mazingira kwake. Atazungumza mambo mengi kati ya machache ambayo tutaenda kuzungumza naye. Dada, karibu sana.
Asante.
Jina nimekutambulisha vizuri au nimekosea?
Kidogo, lakini uko sahihi.
Ya basi jitambulishe vizuri ili kusudi msikilizaji aweze kuelewa.
Ya, kwa majina naitwa Namsifu Elisa Makacha, kwa wale ambao wananifahamu kwa Makacha ambayo ndo ilivuma kwa kipindi hicho, ila kwa sasa natumia Elisa.
Elisa.
Yes.
Tuanzie kwenye jina kwanza. Unasema kwamba Namsifu Makacha. Kwa nini isiwe Namsifu mwingine, Namsifu Makacha? Ni majina yako halisi haya?
Ya, Namsifu Elisa ni jina la Elisa ni jina la baba yangu. Namsifu ni jina langu halisi. Yes.
Na Makacha?
Alikuwa ni mume wangu.
Alikuwa ni mume wako.
Yes.
Okay, sawa. Natamani sasa kufahamu historia yako ya nyimbo za Injili hizi. Umeanza mwaka gani kwanza?
Mimi kama mwimbaji binafsi nimeanza mwaka 2008.
2008.
Ndiyo.
Unakumbuka wimbo wako wa kwanza kabisa kurekodi ulikuwa ni upi?
Wimbo wangu wa kwanza kabisa kwa upande wa uimbaji binafsi niseme, wimbo wangu wa kwanza ni wimbo ambao niliimba siku ya harusi yangu. Unasema Bwana utuzingire.
Aha. Ndio ulikuwa wimbo wako wa kwanza.
Ndio.
Na wimbo gani ambao ulikupa mafanikio makubwa na kukufanya kukutambulisha kwa jamii na watu wengi kukufahamu?
Kuna nyimbo nyingi ambazo zimeninyanyua niseme kiuimbaji, lakini wimbo mmoja ambao ulisababisha nikafahamika sana unaitwa Nilikuwa Msafiri Bora.
Aha. Huo wimbo ulirekodi mwaka gani?
Nilikuwa Msafiri Bora tulirekodi mwaka 2011 kama kwaya. Niliutunga mimi lakini tulirekodi kama kwaya kwa sababu nilifundisha kwaya. Ndio.
Na baada ya hapo hakuna tena wimbo mwingine ambao umekuwa mkubwa kuzidi ule?
Zipo nyimbo ambazo watu wameshazipenda. Kuna nyimbo ambazo niliimba kwenye toleo la kwanza, Nikitazama Milima, Mvua ya Masika, Tumaini. Hizo ni nyimbo ambazo nikienda mahali mahali wanatamani niziimbe. Lakini toleo la pili kuna Yerusalemu, Mwenendo, na kwa nyimbo mpya za sasa wimbo ambao umeshikilia sana Usivunjike Moyo.
Sawa.
Yeah.
Msafiri Bora ni wimbo ambao umependwa sana licha ya kuwa ni wimbo wa zamani, lakini ukiuimba mbele za watu wamekuwa wakifurahi sana.
Yeah.
Unafikiri ni kwa nini wanafurahi hivyo na wakati na nyimbo zingine?
Huu wimbo ninaona kama ni wimbo ambao unavuta hisia za watu. Unazungumzia pia maisha ya wanadamu ya kiroho zaidi. Na hivyo unawatia moyo wale ambao wanarudi nyuma mara kwa mara. Ukiangalia mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye anakuwa mtakatifu moja kwa moja. Kuna kusimama na kuanguka. Kwa hivyo kwa yeyote ambaye anajua kwamba kuna kusimama na kuanguka, huu wimbo unamtia moyo, unampatia nguvu ya kuinuka na kusonga mbele, asibaki pale chini kwenye matope.
Aha. Na huu wimbo ulifikia labda hatua ukawa unaitwa kwenye matamasha labda ya kidunia kwenda kuimba tofauti na sehemu za kanisani?
Hapana.
Haikuwahi kutokea hivyo?
Hapana.
Na haukuwahi kuitwa au wewe mwenyewe misimamo yako ndo haupendi kabisa?
Wapo wanaouliza kama naweza kutoa huduma kwenye matamasha ya namna fulani, lakini wanakupa vigezo ambavyo ukiangalia
Unakutenga mbali na Mungu.
vinakuwa sio salama sana.
Aha.
Yeah.
Okay. Uimbaji sasa wa sasa hivi, vijana ambao wanaimba sasa hivi miaka ya hivi karibuni, vipi umekuwa ukiutazama vipi ukilinganisha na uimbaji wako wa siku za nyuma kwa upande wa kiroho?
Ninapotazama wa kitu ambacho nimekiona sana, ambacho pia ninajaribu nikikutana nao, najaribu kuwashauri kwa wale ambao wanakuwa tayari. Ni kweli watu wanatafuta soko, wanatafuta fedha.
Yes.
Lakini wamesahau kwamba wito wetu ni nini.
Ndio.
Kwa hivyo wengi wanafuata namna inayopendwa na wengi duniani. Hawatazami kwamba wito wetu ni nini.
Ndio.
Kwa hivyo ninajaribu kuwasihi mara nyingi kwamba tujaribu kuangalia kwamba wito wetu ni upi, tufanye kama tunavyotakiwa kufanya, kuleta roho, tusifanye kwa kuburudisha watu. Kwa hivyo wapo ambao wanajitahidi, wanatembea katika mstari unaotakiwa, lakini wapo wanaotekwa. Na hata kwa upande wangu niseme tu kwamba ninapata ushauri kwa sehemu tofauti tofauti, kwa watu tofauti tofauti, kwamba tumia njia hii, imba uimbaji huu, imba uimbaji huu upate pesa, imba. Lakini kitu ambacho unaweza ukifanya moyo wako unakosa amani mbele za Mungu, hakuna haja ya kukifanya.
Sawa.
Yeah.
Ni yupi alikuwa role model wako akakufanya ukaingia kwenye nyimbo za Injili?
Niseme mimi nilikuwa napenda uimbaji tangu nikiwa mtoto. Kwa hivyo sana sana nilikuwa ninasikiliza tu nyimbo, makwaya. Na nimseme dada yangu mmoja, mtoto wa mama yangu mdogo, ambaye niseme yeye ndio mtu wa kwanza kuiga namna ya uimbaji mzuri. Anaitwa Ruthi Mwashinga, ameolewa na Pastor Mwashinga. Yuko Marekani sasa hivi, lakini ni dada ambaye alikuwa na sauti nzuri iliyotulia. Nilikuwa ninajaribu kumuiga anavyoimba. Pamoja na hayo nilikuwa najaribu kuangalia kipindi kile kwaya za Kurasini za Burka. Nilikuwa najaribu pia kuangalia namna wanavyoimba.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ikitokea watu wanatamani kufanya labda kushirikiana na wewe kuimba wimbo, nyimbo za Injili, upo tayari?
Niko tayari.
Okay, sawa. Tuachane na hayo, tuzungumzie habari ya makambi. Kwa upande wako makambi ya Mwaya umeonaje? Mapokezi yake ni yale ambayo ulitarajia?
Yaani niseme ukweli. Kwanza niseme sijawahi kufika hapa.
Ndio.
Ndio mara yangu ya kwanza.
Yes.
Nilikuwa nimetarajia tu kupokelewa kwa namna ya kawaida kama makambi mengine, lakini baada ya kutoka Ifakara kuanza pori la kuja huku, kwa kweli nilikata tamaa.
Ndio.
Kwa sababu sikujua kwamba ninafika maeneo ambayo yakoje. Yaani nilikuwa naona kama ninaenda porini porini. Sio kwamba mimi siendagi vijijini, ninaendaga sana. Lakini kwa kweli kwa namna nilivyoona nilikata tamaa. Yaani niliona kama vile pori linazidi kuwa zito zaidi. Nikasema sijui ni huko tunakwenda kweli kutakuwa na umeme. Hivi tutakuwa tunaimbaje hivi, hata vyombo vitakuwepo kweli? Yaani nikawa naanza kupiga picha, naweza tukakuta labda kaspika kamoja kenyewe kanakuwa kama kale ka kunguni, mende, viroboto labda. Yaani nilikuwa na wasiwasi.
Ndio.
Nikamuuliza abiria mwenzangu, nikamwambia hivi huko tunakoelekea tutakuta umeme? Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda Mwaya. Akasema Mwaya kumechangamka. Utakuta umeme. Kumechangamka kwa kweli, kwa hiyo usio na wasiwasi. Yaani hapa tunapita tu mapori mapori, lakini kumekaa vizuri. Kwa hiyo angalau nikafurahi. Na tulipofika hapa kweli tulikuta kumechangamka, tulikaribishwa vizuri, tumelala vizuri, nimekula vizuri. Kwa kweli niseme nimefurahia sana kambi la hapa.
Okay, sawa. Naomba uniambie kuna tofauti gani kati ya makambi ya mjini na makambi ya vijijini?
Kwa upande wangu niseme, unajua makambi ya mjini, tuseme tu ukweli, ujuaji mwingi sana.
Ndio.
Ujuaji mwingi. Na kule kwa upande wangu mimi watu wameshaniona, maana wakinihitaji tu karibu Sabato ya wageni nimeshaenda, karibu sijui kwenye nini nini nimeshaenda, katikati wakiwa wakinihitaji nimeshaenda. Lakini huku ndo mara ya kwanza wananiona. Watu wamefurahia huduma yangu, wamenifurahia. Yani ninafurahi ninapofika mahali ambapo ninaona watu ni wapya na ninaona namna wanavyonipokea, ninapata, yani wananitia moyo kwamba kumbe Kumbe huduma yangu inakubalika, kumbe kuna watu wanabarikiwa kupitia huduma yangu.
Mpaka vijijini.
Ninazidi kuongeza marafiki na ninaona uthamani wao, ninawathamini, niseme tu ninawapenda sana kwa kweli.
Amina. Jana usiku hapa ulikuwa ukiimba wimbo na Msafiri Bora. Ulikuwa msafiri, si na utamka vizuri?
Nilikuwa Msafiri Bora.
Sawa. Jana watu walikuja wakawa wanakupa backup kwa nyuma. Hiyo kwako inakupa tafasiri gani?
Kwanza naona watu wameshika wimbo, ni wimbo wameupenda, wameukariri na wanakuja kuungana na mimi. Unajua ninaweza kufika mahali nikasema njoni mnisaidie, alafu watu wote wamekuangalia hivi. Lazima ujisikie mpweke, lakini yani unapata nguvu unapoona watu wanakuja kukutia moyo. Yeah, kwa hiyo nilifurahi sana.
Okay, sawa. Ikitokea tena nafasi nyingine tukakuomba makambi ya mwaka 2026 uje hapa tufurahi pamoja, tuimbe pamoja, uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Uko tayari kabisa?
Kabisa kabisa.
Kipi ambacho kwa upande wa Mwaya labda umekiona kwako ni kigeni sana kimekuvutia tofauti na vile ulivyosema?
Kitu ambacho kimenivutia mimi niseme tu kwamba kwanza, kama nilivyosema kwamba hapa ni maeneo ya kijijini, lakini kwa namna ambavyo wamepanga mipango yao haikuwa kama kijijini. Yaani wamepanga mambo yamekaa sawa kama vile mjini. Yaani ufike eneo la kijijini ukute mambo yako vizuri hivi. Vyombo inakuwa sana changamoto. Lakini mimi nilikuta ni hata kama kulikuwa na itilafu ndogo ndogo, mimi niliona tu kwamba wako juu kabisa. Kwa hivyo walikuwa wamejipanga vizuri tofauti na watu ambao wako kijijini sehemu zingine.
Sawa. Unazungumziaje ukaribu wako na mchungaji wetu Ananias Paulo?
Ukweli pasta, nilishawahi kukutana naye kwenye kambi moja, lakini sikumbuki ni wapi. Hata nilitaka nimuulize.
Ndio.
Sikumbuki ni wapi, na tukahudumu pamoja, na hata aliponipigia sikujua kwamba ndio huyu ninaenda kukutana naye. Nilipofika ndo nilipomuona nikasema mpaka leo naanza kufikiri nilikutana naye wapi, lakini mimi kwa sababu nahudumu makambi mengi, mikutano mingi, nakutana na wachungaji tofauti. Kwa hivyo ninapokutana nao tunakumbushana ilikuwa wapi hivyo. Kwa hivyo ndio ilikuwa hivyo tu.
Kwanza mimi nikushukuru kwa moyo wako wa unyenyekevu mkubwa sana. Unajua kwanza umenishangaza kwamba umetoka nyumbani unakuja kwenye kambi lakini haujui unaenda kukutana naye yukoje. Ushamsahau kutokana na kwamba umekutana na watu wengi. Lakini imani yako ni kuja kumtumikia Mungu. Bwana hongera sana kwa hilo.
Amina. Yaani niseme hata nilipomsalimia, alikuja nikamsalimia, sikujua kwamba ndo mchungaji. Ila nikawa nasema huyu nilimuona wapi? Baadaye ndo naambia huyu ndo mchungaji, ndo kumbe ndo yeye. Yeah.
Sawa. Kwa upande wa kwaya ambazo zilikuwa zikiimba, ukiachana na kwaya ngeni ambayo imekuja kuhudumia kambi hili, kwaya za mtaa huu, kwaya ipi ambayo comment unaweza kusema kwamba kama Yesu atachelewa kurudi ndani ya miaka 3, 4, 5, hawa wanaweza wakarekodi wimbo safi na mzuri kabisa? Kwaya ipi?
Kwaya ya Mwaya. Lakini kuna kwaya nyingine ile sikumbuki inaitwaje, ambayo pia juzi jana usiku waliimba vizuri sana wakiwa wanaongozwa na wimbo wa solo wa mama moja na yule mwinjilisti. Nimesahau jina lake. Lakini pia kuna ile kwaya vijana ile. Kuna kwaya vijana.
Ya wapi? Ya Iputi?
Sijui ndio yenyewe, mimi sikumbuki, lakini kuna kwaya vijana walikuwa wanajitahidi kuimba vizuri.
Sawa.
Naona wale wanakuja kuja.
Sawa. Kwa ujio wako wewe ni mwimbaji mkubwa na wa muda mrefu sana. Tunatamani kufahamu na kuwashauri kwaya zetu hizi ili ziweze kurekodi, wanatakiwa waboreshe kwenye upande upi ili waweze kurekodi nyimbo ambazo zimenyooka?
Kitu cha muhimu wanachotakiwa kukifanya ni kupata walimu wazuri. Ninaona kama vile wanakuwa na mwelekeo. Sijajua walimu walipatikana lini. Kama walipatikana hivi karibuni wasonge mbele. Kama wana muda kidogo wajaribu kuboresha. Sana sana kwenye makoo, tengeneza voko, watengeneze voko. Lakini tunashauriwa pia kwenye nyimbo jumbe zetu zisichangamane. Yaani ubeti wa kwanza unazungumzia ubatizo, ujumbe unaofuata sio unazungumzia nini. Tunatakiwa ujumbe huo mmoja kwenye wimbo mmoja. Sana sana wanachotakiwa ni kutengeneza voko zikae vizuri. Zikishakaa vizuri nyimbo zinakaa vizuri tu, nina imani.
Okay, sawa. Mtu akikuuliza rhythm maana yake ni nini? Rhythm.
Mimi muziki sijui sana. Nisije nikachanganya. Muziki sijui sana, sijasomea muziki, lakini
Mbona unaimba vizuri alafu unaniambia hujasomea muziki?
Ndio vile vitu Mungu ameweka ndani ya watu.
Okay,
kwa hiyo mimi hapa ninatakiwa niongeze ujuzi. Nisome muziki, niongeze ujuzi.
Bado natamani kwenda kusoma muziki hapo ulipo?
Ninatamani, lakini mambo mengi, nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Natamani, lakini napaswa niwe na utulivu fulani ambao yani majukumu yapungue kidogo, naweza nikatulia. Yasipopungua siwezi nikatulia.
Tukimzungumzia Namsifu Makacha wa miaka 10 iliyopita na Namsifu Makacha wa miaka hii, kuna utofauti upi ambao unauona kabisa kwenye uimbaji?
Unajua miaka inaenda. Miaka inaenda.
Ndio.
Mwenyewe tu kabisa, japokuwa watu wananiambia bado uko una sauti yako ni ile, lakini mimi naona kama vile kidogo kuna mapungufu kidogo. Sasa japokuwa hapa katikati nimekuwa na umwa sana, kwa hivyo nimekuwa siko imara sana. Kwa hivyo ninaona tu kwamba nijitahidi kufanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha sauti.
Asante. Sauti yako ukiwa unaimba inanivutia sana mimi binafsi, nisiwe mnafiki kwa hili.
Amina.
Natamani kufahamu kipindi ambacho sasa umeanza kuimba na umeanza kujulikana sasa. Vipi vijana wengi hawakukusumbua kutaka kwamba bana, unajua Namsifu Makacha unaimba vizuri dadangu, naomba mimi nikuoe uwe mke wangu? Yaani hiyo scenario ilikuwaje wakati ndio umeanza kujulikana na ilikupa changamoto gani?
Hilo lipo na haliwezi kukwepeka.
Ndio.
Ukiwa kama mwanamke au kama kijana, hilo lilikuwepo sana. Nilichokuwa ninakifanya tu ni mimi kuwa na msimamo wangu mwenyewe, kwa sababu sio wote waliokuwa wanakuja kwa nia njema. Wengi walikuwa wanakuja kwa namna ya kujifurahisha, akiondoka yule mimi tayari yule. Yani nilikuwa kwa kweli na msimamo katika maisha yangu, na nilikuwa wakipiga simu naongea nao, namsikiliza anasemaje, nikimaliza nimeshamjibu kwa hekima kabisa, nimeshampatia majibu. Akipiga tena nitapokea, alafu kama anaendelea kusema kile kile nitakata simu, nitamjibu nilisha kujibu, alafu nitakata simu. Atapiga mara 100 sitapokea, atatuma message hata mara 100 sitajibu. Kwa hivyo akiona inakuwa hivyo hawezi tena kuendelea kunisumbua. Ndivyo nilikuwa naenda nao hivyo. Mpaka wakapungua wakaisha.
Sawa. Sasa haikukupunguzia marafiki, maana sasa ulitakiwa uwe na marafiki wengi. Sasa mtu ushana nini, haikukupunguzia marafiki hiyo style?
Marafiki ni marafiki. Kuna namna ya kuongea na watu, usiongee na watu kiuadui. Walikuwepo wenye nia njema na mimi, hata kama niliwakatalia ya kwao, lakini waliendelea kuwa marafiki. Yaani kwa kile walichokihitaji nilikikataa, lakini nikiwa namfanya rafiki. Ndivyo ninavyoenda na watu hivyo. Kwa hivyo wapo waliobaki wenye nia njema, wale wenye nia zingine waliondoka.
Sawa, nafasi ya mwisho nakupa sasa. Naomba uelezee product yako kwenye makambi.
Ulikuwa umenadi project ya sabuni na mimi ni miongoni mwa wateja wako. Nimeitumia kwa kweli, nimeipenda.
Amina.
Iko vizuri na kwa kweli inanukia safi. Niwe tu muwazi, lakini ni sabuni ambayo ni quality, ni bora sana. Kwa upande wangu mimi nimefurahi, hata mtazamaji ninamshauri kwa namna ya pekee basi akiweza kupata connection si sabuni aweze kuipata, ni sabuni bora sana. Sasa wewe ndo mwenyewe, hebu naomba basi uizungumzie kidogo hiyo project.
Asante. Ni sabuni ambayo nimeanza kuitengeneza muda si mrefu, kama mwezi wa 5 ndo nimeanza kuitengeneza mwaka huu. Na mimi mwenyewe nikaanza kuitumia kabla sijaanza kuiuza. Na nikaona matokeo yake.
Ndio.
Yaani sabuni ambayo kwa ngozi, kwa mtu mwenye shida nyingi za ngozi inasaidia. Mimi nilikuwa na shida ya kuwashwa ngozi, nilikuwa na vipele vidogo vidogo huku vinaanza mikononi vinakuja shingoni mpaka usoni. Lakini tangu nimeanza kutumia ile sabuni nimesahau kujikuna. Yaani ile miwasho imeisha, vile vipele vimeisha. Hii sabuni inaondoa dead skin wanasema, au tuseme ngozi iliyokufa.
Yes.
Yaani sisi tunapaswa tuwe na vingozi kama vya kitoto, vingozi ambavyo havina maradhi mengi. Kwa hivyo unapotumia ile sabuni, ile ngozi ambayo imeshaathirika inaondoka, inabaki ngozi ambayo ndo inatakiwa kubaki. Kwa hiyo unaweza ukaitumia ukahisi kama vile umejichubua kwa siku mbili, kwa sababu ile ngozi mbaya inaondoka, inabaki ile ngozi sahihi.
Ndio.
Lakini utajikuta kwamba ngozi yako inabaki vile vile. Alafu ngozi inatakata, unaweza ukaoga leo usiku, ukiamka asubuhi unasema hivi siku zingine nilikuwa kweli naoga. Maana ngozi inatakata inatakata kweli.
Ndio.
Kwa hiyo inaondoa mabarango, vipele, chunusi. Kuna wale ambao wana shida ya uso kujaa mafuta, ninaenda kuwatengenezea sabuni yao ile mafuta, yani ngozi ikae level ambayo iko sawa inayotakiwa. Alafu kuna wanaita nini fungus sijui kwenye mikono, kwenye nini, vibarango kwenye kichwa.
Yes.
Yes. Yaani tuseme matatizo mengi ya ngozi. Hii sabuni inasaidia sana.
Sawa. Kwa kweli mimi nimeiogea siku moja jana, lakini sasa hivi ukinitazama uso wangu umeshaanza kung'aa. Najaribu kuwaza nikiitumia ndani ya mwezi mmoja si mtanipenda. Sawa. Kuna kitu sabuni yako imekuja kwenye package ambayo ni ya rambo laini. Natamani kufahamu sasa kwamba haukuwaza kuileta kwenye package ya boxi na ukaandika jina lako labda Namsifu Makacha au Makacha peke yake, ili iwe rahisi mtu kukuunga mkono hata anapoona anasema, ah, kumbe hii ndio ya mwimbaji Namsifu Makacha. Kwa nini kuwaza labda kufanya hivyo?
Asante kwa swali nzuri. Niko kwenye process. Nawaza niseme Namsi product.
Namsi product.
Yes, naweza nikaweka katika hali hiyo, na ninatamani iwepo hata box lenyewe nisizibe kote, kuwepo na sehemu ambayo inaonyesha sabuni kwa ndani, lakini ikiwa pia imehifadhiwa vizuri. Kwa hiyo ninafikiri kwamba nisi ikave sehemu yote, niache kinafasi kidogo ambacho kinaonyesha sabuni kwa ndani ilivyokaa. Kwa hiyo tusubirie, tutaiona tu Mungu akisaidia.
Sawa.
Yeah.
Kuna mtu anaweza akatamani kufahamu labda kuhusiana na hii product. Anatamani labda kujumuika labda na wewe au mfundishe aweze kuielewa hii. Uko tayari na gharama zake zinakuwaje?
Kwa sasa sijajiandaa bado kufundisha watu, lakini kwa sasa ninadili zaidi na wale ambao wanahitaji ni wasambazi, yani wale wasambazaji kwamba nitengeneze wachukue kwangu kisha waende kusambaza katika maeneo ambayo wapo. Hilo la kufundisha bado nilikuwa sijalifikiria. Kwa hiyo kama nitalifikiria, nafikiri mwishoni naweza nikatoa namba zangu, kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana kwa anayehitaji kwa namna yoyote tuwasiliane.
Sawa, mtu akihitaji kuwa wakala wa hizi sabuni, vigezo vikoje?
Kigezo ni rahisi tu, yeye tunawasiliana, anasema anahitaji ngapi na achukue kamzigo angalau kwa kutosha, ili kasi kwa ajili ya kutuma. Si unajua kama ni kusafirisha lazima ulipie usafiri. Ya, atalipia kwanza kisha nitamtumia mzigo anaohitaji.
Aha.
Sawa. Kitu kingine natamani kufahamu, najua una project nyingi, kuna hii sabuni, kuna uimbaji. Kazi zako ambazo ulikuwa unaziimba hapa, mtu akihitaji kuzipata kwenye mitandao labda ya kijamii anazipataje?
Anaingia mtandaoni, yani kazi zangu zote ziko kwenye mitandao yote ya kijamii. Audiomack, sijui vitu gani vingi sana, YouTube, kila mahali utaona nyimbo zangu. Utaingia kwa jina la Namsifu Elisa.
Aha.
Namsifu Elisa.
Nimekuwa nikikutana changamoto nyingi nikitafuta nyimbo zako hasa kwa upande wa YouTube. Unaweza kaandika Namsifu Makacha, nyimbo zinakuja, lakini unaweza kashangaa hii inakuja kwenye channel nyingine, hii inakuja labda kwenye channel ya Mkwanja, hii inakuja labda kwenye channel ya mtu mwingine, yani tofauti tofauti. Sijawahi kupata channel ambayo ina nyimbo zako zote. Hii ni kwa nini imekuwa hivyo?
Mwanzoni nyimbo za volume 1, kabla sijajua mambo ya mtandaoni, kuna mtu alichukua tu akaweka zile toleo lote la kwanza akaliweka kule. Sikutaka kumfuatilia. Nikasema basi ulimwengu utanifahamu kupitia ile toleo la kwanza. Kwa hivyo toleo langu kuanzia toleo la pili, hata hizi nyimbo za toleo la kwanza nimeshaziweka zote, lakini ingia kwa jina la Namsifu Elisa. Nyimbo zangu zote utazikuta pale. Namsifu Elisa. Ukiandika Makacha utachanganyikiwa. Yeah. Ukiandika Elisa utazikuta. Na kuna watu wanaochukua, kwa mfano kama hapa si umechukua umechukua ukaweka kwenye nini?
Yeah, ndio. YouTube yangu.
Yes. Kwa hivyo mtu akiandika pia anakuta ile mikutano ambayo nimechukuliwa mingi mingi, anakuta zile nyimbo ambazo niliimba kule. Ndio maana unachanganyikiwa. Ila ukiandika vile utakuta mfululizo wa nyimbo zangu.
Sawa.
Yeah.
Umesema kwamba ulianza na jina la Namsifu Makacha, ukasema Makacha alikuwa ni mume wako. Upo willing kulizungumzia hili hata kidogo?
Hapana, tunaomba tuliache.
Ah, si asante sana. Asante sana. Mtazamaji, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni Namsifu Makacha ambaye tulikuwa naye kwenye kambi hapa. Tumefurahi kwa huduma yake ambaye ameitoa hapa kambini, na kila mtu aliyekuwa akimtazama akiimba alifurahi sana, na alikuwa akiimba nyimbo hata zile ambazo za zamani sana. Hakutarajia hata kama atapata mtu wa kumsupport nyuma kuimba, kumpa backup, lakini kuna watu wengi walipatikana wa mashambani kabisa, mapolini kule, ambapo nikimpeleka hata yeye anaweza kazidi kushangaa zaidi, kwa sababu kama ameshangaa hapa, kuna sehemu ambazo ni za mapoli kweli kweli, lakini watu wameimba nyimbo zake. Dadangu, kwa kumalizia sasa, ujumbe wako unawaachia ujumbe gani wanamwaya na mashabiki zako wanaokufuatilia kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza niseme ninashukuru kwa kunikubali kuja kwenye kambi lenu. Mungu awabariki sana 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 sana. Wakati mwingine mkinihitaji niko tayari, mnanipatia tu taarifa mapema nisichanganye ratiba.
Amina.
Lakini ombi langu kubwa sana, naombeni chaneli yangu mnisaidie kuikuza kwa kulike, kucomment. Kitu kikubwa kusubscribe jamani. Nipate shilingi hata 500 huko mtandaoni.
Amina.
Naombeni sana rafiki zangu.
Amina. Jambo la mwisho mimi ambalo nasisitiza tena bana, sabuni niliyoitumia ni sabuni ambayo iko bora sana. Mimi siwezi kusifia kitu ambacho hakina ubora. Kwa kweli sabuni ya Namsifu iko vizuri, na ninamwombea kwa Mungu siku nyingine basi natamani ile iwe kwenye package ambayo ni nzuri, ni bora zaidi kama sabuni zilizopo sokoni kwa ajili ya ushindani wa soko lililopo, na watu wengi naamini wataunga mkono.
Amina. Amina.
Asanteni sana, hadi wakati mwingine. Hii ni Sauti ya Mtaa TV.